Kisonga mbele mtazamaji, uchunguzi wa kashfa ya ufisadi katika taasisi ya KEMSA umechukua mkondo mpya baada ya afisi ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya umma kusema kwamba kuna mabadiliko ya fedha ambazo zinachunguzwa. Na kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Seth Olale ni kwamba wanakamati wa kamati ya mahesabu ya umma katika bunge la kitaifa wameghadhabishwa na hatua ya wakuu wa makampuni kadhaa kukosa kufika mbele ya kamati hiyo kama walivyotakiwa.
I'm seeing here that you're talking about an error by Shop and Buy.
Kamati maalum ya Bunge la Kitaifa inayosimamia utumizi wa fedha za umma hii leo iliendeleza uchunguzi wa kashfa ya taasisi ya uagizaji vifaa vya matibabu KEMSA ya shilingi bilioni 7.6, huku mkaguzi mkuu pamoja na wakurugenzi wa kampuni za Nanopay Limited, Shop and Buy Limited, Megascope Limited na Medlife Biological Limited wakitakiwa kufika mbele ya kamati hiyo. Hata hivyo, mwakilishi wa afisi ya mkaguzi mkuu aliwashangaza wabunge katika kamati ya uwekezaji wa umma alipokiri dosari ilitokea wakati wa kuchapishwa kwa kiwango cha fedha kinachochunguzwa katika kampuni za Nanopay Limited na Shop and Buy Limited. Aliwaambia wabunge kwamba walichapisha makosa kwani kiwango cha fedha kinachochunguzwa katika Nanopay Limited sio shilingi milioni 340 bali ni shilingi milioni 34 pekee.
How did that error happen? Because we understand whoever was doing this documentation is somebody who is qualified, who knows what he's doing. And even after even doing that, there is a need of verifying whatever you have done. So this idea of every time we've been told that it's an error, it is a typological error, it doesn't buy. It does not buy that.
Then the figure should be having a zero. But if it is having another number rather than a zero, then it becomes suspicious.
What a coincidence that the both companies, they have errors. And that is why those suppliers should appear to us. We need to see all the LPO document. We need to see the LPOs, the tender document. And I also would request our clerk to give us the documents, the ones we were using when we decided to summon here.
Aidha, mambo yalichacha zaidi pale maafisa wa mkaguzi mkuu wa mahesabu ya umma walijiuma ulimi wasijue ni pesa ngapi zinachunguzwa katika kampuni ya Shop and Buy. Ripoti ya awali ilidokeza kwamba kampuni hiyo ilipewa zabuni ya shilingi milioni 970 na KEMSA. Na kana kwamba wabunge hawakuwa wameghadhabishwa ya kutosha, habari kwamba wakurugenzi wa kampuni hizo za Nanopay na Shop and Buy Limited walipuuza mwaliko wa kufika mbele yao leo ziliwaacha na fundo la maudhi.
To send us an affidavit and not give us the opportunity to interrogate and to question, I think is taking the committee for granted.
Shughuli ya leo ndio ya kwanza kwa kamati mbalimbali bungeni kuendeleza uchunguzi wa ufisadi KEMSA. Jumla ya kampuni 102 zinachunguzwa. Seth Olale, NTV, katika majengo ya bunge, Nairobi.